Vipi mtazamaji wa Supa TV, tukiendelea kusogezea Yanga yako, na kubwa zaidi ni kuhusiana na swala la Feisal ambao klabu ya Yanga imesema kuwa bado mchezaji wake, na hapa nipo na shabiki wa Yanga akizungumzia swala hilo. Mambo vipi?
Safi, vipi dada?
Safi, nitajie kwanza majina yako.
Majina yangu naitwa Janet Vincent. Kwanza nimerudi tena kwa mara ya pili. Nimerudi tena kwa mara ya pili kuwaambia wanawake wote kesho ni siku yetu. Wanawake wote watafutaji, wachapakazi. Naamini katika mwaka toka umeanza tarehe 1 hadi kesho mtu hawezi kosa 5,000 ya kuingilia taifa.
Kwanza wanawake wanapata tiketi bure kuhusiana.
Bure, kwa sababu ni siku yetu. Wote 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 wakina mama wote. Kesho ningefurahi sana nikiwaona kwa Mkapa.
Haya sasa, kuhusiana na swala la Feisal ambao klabu ya Yanga imeamini kuwa imesema kuwa bado ni mchezaji wake na arejee kambini na mkataba wake unaisha Mei mwakani 2024. Wewe kama wewe kuhusiana na swala la Fei unalizungumziaje ukiwa kama shabiki?
Kwanza mimi naamini mtu akiwa anafanya kitu akiwa anakipenda ndo anakifanya vizuri 100%. Yeye mwenyewe hatujamsikia anasema, lakini tumesikia kwa mama yake. Sio ndio msemaji wake, anajua yeye. Anamsemea kuwa afurahi aliziki kuichezea Yanga. Na sisi mashabiki tulikuwa tunaomba hivi, kama inawezekana Engineer Hersi unanisikia, Fei atulipe sisi, yeye aende zake.
Kwa hiyo unataka Fei alipe aondoke.
Alipe aondoke, si hatumtaki sisi wenyewe. Mimi mwenyewe kwanza nikimwona uwanjani sita enjoy. Alipe hela zetu, kama tunamdai 20,000 10,000 atulipe, aende kwa mama yake akamsaidie kuuza kababu.
Akamsaidia kufanyaje?
Kuuza kababu na urojo.
Wewe sasa klabu ya Yanga yenyewe amesema kwa bado mchezaji wao na arejee kambini haraka iwezekanavyo.
Ni kweli, kwa sababu bado ana mkataba na sisi, lakini kwa kauli tulizozipata mama yake anadai aliziki kuchezea Yanga, basi na sisi hatuliziki kumuona.
Hizo za ndani hiyo. Kwa kama mashabiki amfanyaje?
Hatuliziki na sisi kumuona. Ramadhani inakuja, yule mtoto wa Kizanzibari kwao kuna kuaga kuna zile tende halua. Sio mbaya akianza kuuza hata tende halua akisubiri usajili.
Akafanyaje? Kwa yaani achana na mpira akauze tende.
Sio dhambi. Kwa Ramadhani atakuwa anapata hadi swabu, akauze tende akijivutavuta, labda timu ya taifa ikimuita, kwa sababu saizi hamna dirisha lolote.
Kasharejea kambini na amepangwa katika kikosi nyingi kama wana Yanga.
Atarejea kwa sababu hela ya kutulipa kwanza hana. Ile jeuri ilikuwa ya bure. Na sisi sasa tukiwa kama mashabiki hatuliziki hivi. Kwanza hebu angalia hii jezi. Jezi ukivaa kama una dhambi unafutiwa, kama una njaa unashiba, hujalipa mahali unapewa mke nenda naye.
Una
Hii jezi bajaji yoyote hapa mimi napanda bure kwa sababu ya jezi hii.
hii ukivaa jezi kisa hii jezi.
Wenyewe wanaelewa, yeye mwenyewe anaiona anaitamani.
Nani Yanga?
Mimi naamini Feisal anayo iko ndani.
Nani Feisal wewe? Kwa anavalia wapi kwa ndani?
Anajua mwenyewe. Kwa nini unaacha kazi wakati una kazi? Kwa Mkapa, kwa Feisal.
Wa sasa mshauri Feisal wewe. Mshauri wewe kama
Feisal, shika ushikacho. Shika ushikacho. Anayekupenda mpende, akiondoka utamtafuta. Kama hujui ujue.
Kwa hiyo Feisal mlikuwa mnampenda. Mlikuwa mnampenda au mnampenda?
Tulikuwa zilipendwa.
Kwa mfano Feisal akarejea katika kikosi na akashinda, mtaacha kumpenda?
Yaani tulikuwa. Kwa mimi nakwambiaje, tulikuwa. Afunge hata magoli 10 mechi moja. Tulikuwa tunampenda.
Kwa
Kwanza yule dakika za mwisho atakuwa snitch.
Feisal afanyaje? Ashinda na magoli
Hata magoli 10 tulikuwa tunampenda, sio leo.
10.
Yule atakuja kutusnitch sana sana, atoe mambo ya GSM ayapeleke Mbagala, atoe mambo ya GSM ayapeleke MKFC, atoe ayapeleke Mtibwa, hatumtaki.
Kwa hata atakuwa
Atakuwa huo mbea tena, si mtu apende, atakuwa mbea. Atakuwa anatusnitch na sisi hatutaki. Akacheze anapochezaga jamani, Fei kacheze unapochezaga, una hela ya kutulipa basi tufanye tumemkopesha.
mmemkopesha msamee.
Atatulipa hata kidogo kidogo, 10,000 10,000 tutapokea. Ila kumtaka hatuna shida naye.
Bwana huyo ni mwananchi ambaye akizungumzia sakata la Feisal kuwa kutokana na hatima yake na sakata lake ambalo lilikuwa linaendelea. Na hii ni Supa TV na wewe mwana Yanga, tukiendelea kusogezea mambo yako ya Yanga, akimalizia kama ifuatavyo.
Kwa Mkapa fulu shangwe.
Kwa Mkapa mangapi?
Fulu shangwe. Mawili, sio mengi.
Bwana huyo ni mwananchi ambaye akizungumzia mambo ya wananchi na akizungumzia sakata la Feisal, lakini vile vile akiwaalika wanawake na wananchi wote kwenda kushuhudia mchezo wa kesho wa kombe la shirikisho dhidi ya Bamako ambako utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni.